Ndugu wageni waalikwa, maonesho haya yalifunguliwa rasmi tarehe 5 Julai 2021 na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo tarehe 13 Julai 2021 yanafikia tamati. Kauli mbiu ya maonyesho haya ilikuwa ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, ikilenga kutambua mchango wa sekta ya viwanda katika kuchochea uzalishaji kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi ili kukuza biashara ya ndani na nje, kuongeza ajira na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Hakika kauli mbiu hii imetafsiriwa vizuri na washiriki katika mabanda mbalimbali ndani ya viwanja hivi. Nami nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda na kuona jitihada mbalimbali zilizofanywa na viwanda na kampuni ndogo za kati na kubwa pamoja na taasisi za umma na binafsi. Nimeona idadi kubwa ya washiriki kutoka kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, ufugaji, uvuvi, madini, viwanda, afya, elimu, teknolojia, ubunifu na sanaa wameshiriki kuonesha bidhaa na huduma wanazotoa. Ushiriki wao ni muhimu katika kujifunza na kubadilishana uzoefu wa mambo mbalimbali, ukizingatia kuwa uchumi wa viwanda unamhitaji kila mmoja kufanya kazi kwa bidii na kwa tija, na hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu ni miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kipato cha kati. Sambamba na uendelezaji wa teknolojia na ubunifu, nitoe rai kwa vyuo vya elimu ya juu, taasisi za elimu na vyuo vya mafunzo mbalimbali kufanya tathmini ya kina ya mahitaji halisi ya rasilimali watu kwa kuzingatia ujuzi na maarifa yanayohitajika katika sekta zote nchini ili viweze kuzalisha mahitaji halisi ya rasilimali watu kwa kuzingatia maendeleo ya viwanda nchini. Jitihada hizo zilenge kutatua tatizo la ajira na kuwapunguzia gharama kwenye viwanda na wawekezaji kwa kuhakikisha wanapatikana wafanyakazi wenye sifa stahiki. Ndugu wageni waalikwa, kwa mara ya pili wasanii wakiwemo waigizaji wa filamu na vichekesho na waimbaji walishiriki kikamilifu katika maonyesho haya na kupata fursa ya kutangaza biashara na kazi zao. Fursa hii inafungua milango ya kupanua masoko ya ndani na nje ya nchi katika tasnia ya sanaa, utamaduni na ubunifu, ikizingatia kuwa tasnia hii inatoa fursa kubwa ya ajira hususan kwa vijana na wanawake nchini. Nitoe wito kwa taasisi zote zinazosimamia sekta hii nchini kuhakikisha kuwa haki za wadau zinalindwa ipasavyo. Ndugu wageni waalikwa, sote tunafahamu msisitizo unaoendelea kutolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya wafanyabiashara wasio rasmi kwa maana ya wamachinga. Nimefarijika sana kuona kundi hili la wafanyabiashara kwa mara ya kwanza ushiriki wao umezingatiwa katika maonyesho haya. Ndugu wageni waalikwa, nchi yetu imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi ikiwemo madini, vivutio vya utalii, bahari, mito na maziwa. Rasilimali hizi zinatupa fursa ya kuwekeza na kuzalisha bidhaa ikiwemo bidhaa za viwandani na vyakula. Hivyo ni jukumu letu kama taifa kuhakikisha kuwa tunatumia fursa hizi katika kukuza uchumi na kipato cha nchi yetu na wananchi wetu kwa ujumla. Juhudi za kutumia fursa hizi zimeendelea kusimamiwa na viongozi na marais wetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuhakikisha kuwa uwekezaji mkubwa unaelekezwa katika uchumi wa bahari, yaani uchumi wa bluu, ili sekta ya uvuvi na usafirishaji majini iweze kuleta mapinduzi katika uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu kama ilivyo miaka mingine Yamefanyika mauzo mengi, na nataka kutoa tu mauzo ya bidhaa ambazo zimeuzwa za Kitanzania, ukiacha za nje ambazo zipo katika banda letu la Karume. Nyingi ambazo zimeuzwa ni bidhaa za mazao ikiwemo korosho, chai, kahawa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa moja ya jambo limefanyika ilikuwa ni kuzindua rasmi kampeni ya kuhamasisha Watanzania wanywe kahawa. Kwa sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba kahawa yetu ambayo tunaizalisha hapa 93% yote inasafirishwa kwenda nje. 7% peke yake ndio inatumika hapa Tanzania. Lakini wataalamu wanatuambia kwamba soko la kwanza la bidhaa yote ni soko la ndani. Kwa tuliamua mimi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda tuzindue rasmi kampeni ya kunywa kahawa. Tumekunywa kahawa hapa, tumehamasisha, na kwa kweli tunaamini kwamba kampeni hii ikiendelea kupitia bodi ya kahawa tutahamasisha unywaji wa kahawa hapa Tanzania, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba ukienda katika nchi, dalili moja wapo ya ustaarabu ni nini? Angalia kiwango cha unywaji wa kahawa. Kwa maana yake hiyo ni dalili moja na indicator muhimu ya ustaarabu katika nchi yoyote ile duniani. Sasa na sisi tumeona aha, sisi ni wastaarabu sana, tuongeze ustaarabu kwa kunywa kahawa. Kahawa oye! Pia nyama, Mheshimiwa mgeni rasmi, nyama, sausage, mayai, nafaka, nguo, matunda, lakini muhimu kabisa bidhaa za ngozi ikiwemo viatu. Kwa kweli, kwa jinsi ambavyo tumeona katika maonesho haya hapa Tanzania, hakuna sababu ya msingi ya kuhangaika na bidhaa za ngozi, hasa viatu kutoka nje. Hapa vinatengenezwa viatu matata vizuri sana. Tumeweza kuzindua kampeni mbalimbali hapa na huduma. Kwa mfano, tumezindua Trade Information Portal. Hili mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Tumezindua tela ambalo limetengenezwa hapa Tanzania. Tumezindua kama nilivyosema kahawa na duka la mtandao. Waziri wetu wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari alizindua hapa duka la mtandao ambalo tayari kuna wamejiunga zaidi ya wafanyabiashara 300 ambao sio lazima uje physically kwenye duka kununua, unanunua bidhaa popote ulipo na zinaletwa nyumbani kwako. Kwa hivyo mambo haya yamefanyika hapa. Ahadi yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunataka mwaka huu, na itakuwa ni kazi ya kwanza ya bodi, na nimeshaongea na mwenyekiti, tufanye tathmini ya kina kuhusu maonesho haya. Miaka 45 ni mingi. Tuta commission an independent study kabisa kabisa, itufanyie tathmini ya kina kuhusu mafanikio, changamoto za maonesho haya na itupe mapendekezo ya kwenda mbele zaidi. Tunataka kuanzia mwaka kesho na kuendelea maonesho haya tuyaboreshe zaidi, yachukue jina la kimataifa, yawe maonesho makubwa zaidi hapa yalipo. Lakini kwa upande wa nchi, kampuni za nje ambao ni kipimo kikubwa na muhimu, mwaka jana tulikuwa na makampuni ya nje 45, lakini mwaka huu tuna makampuni 73, ikiwa ni ongezeko la takriban 40%. Hii inamaanisha kwamba dunia haijasahau, lakini taratibu tumeanza kuzoea kuishi na mdudu huyu anaitwa corona, kwa sababu hajaisha, lakini tunapambana naye huku maisha yakiendelea. Lakini kwa upande wa nchi, ndugu mgeni rasmi, mwaka jana kwa sababu ya tishio la corona tulikuwa na nchi 5 peke yake. Mwaka huu tuna nchi 16. Hii kama nilivyosema inaonyesha wazi kwamba tumeanza kuzoea kupambana na virusi hivi, lakini tukiendelea na maisha kama kawaida. Lakini muhimu zaidi, mwaka huu tunazo waliochukua vitambulisho vya kushiriki kwa maana ya mtu mmoja mmoja ni watu 9474, na tumepata watembeleaji wa maonyesho haya mpaka leo saa 4 asubuhi. Takwimu ambayo tumekusanya tunao 227,021 waliotembelea maonyesho haya mpaka saa 4 asubuhi. La tatu, naomba nichukue nafasi kuwakaribisha makampuni ya Tanzania kushiriki maonyesho makubwa ya dunia Expo 2020 yanayofanyika Dubai, Falme za Kiarabu, kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 30 Machi mwaka 2022. Naomba nialike kampuni ya Tanzania bara na visiwani, na mimi nitaongoza msafara huu kwenda Dubai kama nitakuwa katika nafasi na Mungu inshallah anaweza kanibakisha hapa hapa tupige mambo haya.
Twende kule tukaonyeshe maonesho yetu. Tunataka mwaka huu ushiriki wetu uwe mzuri zaidi. Twende pale tukaonyeshe bidhaa kutoka Zanzibar, kutoka Tanzania bara, na watu wazione, tukaitangaze duniani. Ni maonyesho makubwa sana ambayo na sisi tunataka kabisa twende vizuri.